Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa. Heri ya mwaka mpya. Mungu ni mwema sana, nawe pia amekuvusha. Umeingia na kuanza mwaka mpya. Shukuru Mungu ya kwamba sasa upo ndani ya mwaka 2019. Mungu ni mwema sana. Happy New Year. Mungu akubariki sana. Furahia kuwa katika mwaka mpya. Hata mimi Magoti namshukuru Mungu pamoja na mke wangu na watoto. Mungu ametupa nafasi ya kuanza mwaka mpya. Na mambo machache ya kukwambia unapoanza mwaka huu. Huu ni mwaka mwingine na una mambo mengine kabisa. Nikuombe yafuatayo pamoja na malengo uliyojiwekea, lakini sikiliza na haya ambayo Mungu amenipatia kwa ajili yako. Jambo la kwanza, unapoanza mwaka huu 2019, kumbuka ni mwaka mpya, una mambo mapya, una kila kitu kipya. Umeuvuka mwaka 2018. Kuna changamoto ulizozipitia 2018. Kuna magumu uliyoyapitia 2018. Kuna huzuni ulizozipitia 2018. Kuna vilio ulivyovipitia 2018. Sasa unapoanza mwaka huu, hujui ya mwaka huu ni yapi. Ndio leo tu tarehe 1 mwezi wa kwanza. Leo ndio unaanza mwaka, hujui yaliyoko mbele yako ni yapi. Sasa sikiliza mtoto wa Mungu, itatusaidia. Jambo la kwanza, omba Mungu kuanzia sasa akuinulie watu watakaokusaidia katika maombi. Omba Mungu akupatie watu ambao watasimama na wewe katika maombi. Usichague mtu, omba Mungu akuletee watu ambao wataomba na wewe, watasimama na wewe. Mungu akuwekee walinzi watakaoomba kwa ajili yako. Omba tu Mungu, wewe piga magoti, mwambie Mungu, nyanyua watu. Mungu atakunyanyulia watu kutoka kila kona watakaosimama kwa ajili yako. Jambo lingine ni hili, omba Mungu aimarishe imani yako. Kwa lugha nyingine, ombea imani yako. Mwambie Mungu ya kwamba ninaanza mwaka mpya, sijui yaliyoko mbele yangu ni yapi. Mungu niimarishie imani ya kwamba hata kama nitapita kwenye misukosuko ya namna gani, bado imani yangu iwe thabiti. Huyajui yatakayotokea Agosti, hujui yatakayotokea Septemba, hujui yatakayotokea Machi. Wewe huyajui. Unaanza mwaka mpya, mwambie Mungu, simama kwa ajili ya imani yangu, tetea imani yangu, imarisha imani yangu. Lakini jambo lingine ni hili, mtu wa Mungu, itakusaidia usichoke au usikate tamaa. Usianze mwaka ukiwa umekata tamaa. Anza mwaka ukiwa umehesabu zero kwa changamoto ulizozipitia mwaka 2018. Jitengenezee amani moyoni, jitengenezee furaha moyoni, jikubali wewe mwenyewe, usikate tamaa, usiumie kwa mambo yaliyopita. Fikiria kusonga mbele, waza destination yako, waza baraka ambazo Mungu ameziandaa kwako. Wewe msichana, kama ukuolewa mwaka jana, mwaka huu jitengenezee amani ya kuolewa. Anza kuchukua mazoezi ya kuolewa. Kama ukupata kazi mwaka jana, jitengenezee amani ya kwamba mwaka huu ni mwaka wangu wa baraka. Jitamkie unachokitarajia kutoka kwa Bwana. Jitamkie, anza kujitamkia, anza kujitamkia kile ambacho unakitaka. Rafiki yangu, usikubali laana za mwaka jana zitese baraka za mwaka huu. Usikubali maumivu ya mwaka jana yaumize furaha ambayo Mungu amekuandalia mwaka huu. Mungu akubariki sana unapoogelea kwenye baraka za mwaka 2019. Mwaka huu ni wa kwako, usiupoteze. Mwaka huu ni wa kwako, usiuvuruge. Tembea kwa ushindi, mpe Yesu maisha yako. Mungu akubariki sana. Happy